Sasa kwa sababu sasa hivi kuna demokrasi, kila mmoja anaogopa. Ah, bwana uhuru bwana, achie mwenyewe bwana, usimwingilie mtu. Tumefikia sasa katika kiwango cha unyama ambacho kiwango hichi, au tunakwenda katika kiwango hichi cha unyama ambacho wazungu washafika. Yaani hao watu wa Ulaya, watu wa Amerika, watu wa Korea Kusini, Korea Kaskazini, watu wa Russia, watu wa Australia na miji mingine, hawa watu kwa asilimia kubwa washafikia kiwango cha unyama. Mtu hata amuone kaka uchi wa nyama hana chupi, huwezi kumkataza. Simuingilie mtu, na ukimkataza kuna sheria ya wewe uliomkataza kufunguliwa kesi. Wani washafikia hivyo. Hebu tazame hao tunaoona sisi ndio wastaarabu, ndio hizo colonial education wanatuletea. Mtu leo akiongea Kiingereza aonekana wa maana. Hao watu huko wamefikia kiwango cha unyama. Mtu hata ende uchi akae hapa, wewe umekaa hapa, akae hapa yeye uchi, usimwambie chochote. Wewe kama utafumba macho, fumba macho mpaka aondoke. Ukuweza tizama, mwisho watu mpaka washazoea huko. Wanaamba kitu kikishikashika wakizoea, washazoea huko wanaoishi. Mtu hata akianguka yule pale puu, usimuokote bwana, una taaluma wewe, angalia. Yaani wamefika kiwango cha unyama, lakini kwa sura kama ya kisomi. Una taaluma ya kumuokota. Ile kumuokota mtu pia, ile first aid pia usomee. Kwa mtu aweza kuita kimsaada, mwachie mpaka upige simu kwenye mamlaka ndio ile kuna mtu mtaalamu wa kumteka na kumuokota mtu aliyodondoka mwenyewe. Wamefikia hivyo hao. Na sisi tunataka tupeleke huko. Huko watu hawana kuoana. Watu wenda tu. Mtoto aweza mshtaki baba yake. Mtoto akisema sana na baba aweza kimbia kwenye nyumba au akapiga simu polisi wakaja, baba ananiingilia uhuru wangu. Kuna umri tu akifikia. Hao wamefikia huko. Tukifikia huko ambako Allah amekueleza lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Hichi ndio kiwango kibaya walofikia watu, hawakatazani. Banu Israili walaaniwa. Miongoni mwa sababu za kulaaniwa kuwa mbali na rahma za Allah, walikuwa hawakatazani makosa watendayo. Ndio watu wa Ulaya, kila mmoja na maisha yake, freedom ya kuishi, mambo ya liberalism yale, ana uhuru mtu wa kuishi anavyotaka, usimuingilie. Mtu akiwa shoga, na mnasikia huko kuna waziri ameolewa, tena waziri wa mambo ya ndani, mambo ya ndani kaolewa. Sasa wewe simama useme haifai, unaweza ukala shaba au ukafungwa. La yatanahawna an munkari fa'alu, hawakatazani mabaya. Tukifikia huko hakuna serikali inayosimamia amri za Allah, inayokataza yale ambayo yanakwenda kinyume na amri ya Allah ikayasimamia, na watu kila mmoja hamwachie, kila mmoja na lake, tutafikia kiwango cha unyama walofikia watu, kwa sababu wanyama hawana maadili. Naona wanavyoishi wanyama, hakuna hijabu ya wanyama, hakuna mavazi ya wanyama, hakuna miko. Mwana ampanda mamie, mwana aweza akampanda mamie aliyemzaa, hawana miko wao. Sasa sisi tunakoelekea, kama serikali haikuchukua nafasi yake kupitia ofisi ya mufti ambayo ni sehemu ya serikali, ikachukua nafasi yake ikatekeleza wajibu wake, maadili yataendelea kukiukwa na mmomonyoko wa maadili utaendelea. Ni wajibu wa kila mmoja, ndugu zangu. Sababu ni nyingi sana zinazopelekea maadili kuwa mema, ziko nyingi sana, na hii ya kiserikali ni nafasi kubwa. Serikali itakuwa isimamie sera za utalii, zitazamwe sera za utalii zikoje. Utalii umeathiri sana maadili, wallahi mpaka unashangaa hawa watu hawajui, au kwa sababu kuna pesa zinazoingia ni sehemu ya kupata nini, pato la nchi, lakini utalii umeathiri maadili. Na hao wote waliotokea ni watalii hao, ijapokuwa kuna udhaifu wa sisi kwa sababu hatuna dini pia. Vijana wetu sasa hivi hawakulelewa katika malezi ya kidini, hawataki kusoma dini, hawana hofu. Ukiona hilo tukio, na vijana wa humu ndio walikuwa wanachukua video, wanacheka, wanasikia raha. Humu kumefikia vijana watu wakenda uchi, wao waona raha, wasikia raha. Wengine waendelee maoneo, waone tu makalio ya wanawake, wasikia raha, wasikia. Kwa sababu hawakulelewa yale ya mwanzo tuliyosema.